Wanafunzi. Hivi mmesema ni wangapi hawajaja shule?
Husna. Sijui watakuwa pamoja. Asante.
Sasa nataka tuende tukawakamate. Hii tabia tuikomeshe kabisa, nisije kajirudia hapa shuleni kwa sababu imekuwa ni utaratibu, mtu anajiamulia tu. Sasa kabla sifika mbali, ngoja. Wewe simama. Wewe lazima unajua kuendesha basikeli. Wewe simama. Simama, wewe simama. Wewe Steve kaa. Acha ujinga. Simama, simama. Sasa nyie tutaongozana na mimi. Kati yenu kwa mtu anajua kuendesha basikeli hapo? Wewe unajua kuendesha basikeli?
Ndio, mimi najua.
Twende ukanibebe bwana. Leo nisikia nimechoka choka, sisikii kunyonga nyonga leo. Au anayetaka kuungana sisi kwenda kuwakamata twendeni.
Sasa wewe, tangazo. Ole wenu sisi twende tukakamate watu kule, alafu nyinyi mmejificha kwenye misitu. Miwa ya watu, miwa ya watu ni mihogo. Yaani sio wewe, ole wenu mtu akachukua mihogo ya watu kule ambayo hajailima yeye. Nisikilizane. Why? Wewe unabaki unatafuta nini? Nani ananuka Carolite? Nani? Sogea.
Hebu nyewe mnisubiri hapa msitoke, sawa? Sawa. Nikishaingia ndo nanyewe mtaingia. Sababu tukiingia wote atakimbia, mimi nataka nikafike nikamnase mapema hivi.
Naenda kufanya ambush.
Unakimbia nini? Tulia hapo, unakimbia nini? Tulia hivyo, tulia hivyo. Unakimbia nini? Unakimbia nini nakuuliza? Nakuuliza wewe unakimbia nini? Usiniangalie hivyo. Kichwa kinakukimbiza huko ndani nini?
Teacher, nani alikuwa anakimbia hapa?
Kwa hiyo mimi sijaona nia yako. Sijaona nia yako kwa nataka kukimbia ndani baada ya kuniona. Ina maana sisi tupo shuleni tunafundisha, tumeajiriwa kwa ajili ya kutoa elimu, wewe uko nyumbani unaosha vyombo, si ndio? Ina maana ukazaji wote shuleni anajiita Ngadu, kumbe nyumbani ni Agata. Wewe. Haya, aliyekuambia usije shule ni nani? Na kwa nini hujaja shule?
Nilikuwa na matatizo tu kidogo.
Matatizo ndio yanakufanya usije shule? Wewe ni mjinga, unaona nani hana matatizo hapo? Wewe nani hana matatizo? Mimi naongea wewe unaosha vyombo baada ya kunisikiliza.
Teacher.
Wewe usinyoshe mimi kidole wewe.
Nisikilize basi nikwambie. Hapa mimi mtaani kwangu.
Nataka uniambie kitu kimoja. Aliyekuambia usije shule ni nani? Kwa nini uje shule?
Mimi nilikuwa na dharura tu, nitakuja Jumatatu.
Wewe unanipangia siku ya kuja, kwa nini uje shule? Kwa nini uje shule? Eh? Kwa nini uje shule? Sasa nyie ndio watu mnataka kuturudisha nyuma kimaendeleo. Shule tunaipambania ifike mbali au mimi nachofanya nakosea wanafunzi?
Hapana.
Nachofanya nakosea?
Hapana.
Nikimpiga nakosea?
Hapana.
Kwa nini uje shule? Kwa nini uje shule? Nakuuliza wewe, jamani nakosea?
Hapana.
Nikikosea mniambie.
Hapana.
Wewe kwa nini hujaja shule? Eh? Umekaa unaosha vyombo. Mtoto wa kiume una akili kweli? Badala ya kupambana, wewe kazi yako ni kupambana, unapambana kuosha vyombo kweli? Au wewe unasomea hotel management? Hmm? Chumba chako kiko wapi? Hapa ndo kwenu. Kwa jeuri yote ile. Hapa ndo Yaani wewe nikiangalia mazingira hapa kwenu itakiwa usome sana. Wewe itakiwa usome sana, ujikwamue kutoka kwenye haya maisha. Unashindia nguo za shule. Imagine mpaka nguo za kushindia huna, unashindia nguo za shule. Sasa wewe gaidi shule ni wa nini? Eh? Hebu naombeni mnipishe kidogo hapa jamani.
Na baiskeli?
Eh, tangu na basketi. Hebu mnipishe. Nisikilize. Nakupa dakika 40. Wewe umefika shule, unanielewa vizuri?
Teacher.
We, nisiongee na unaongea. Mimi naongea na unaongea. Nitakumwagia maji. Nisiongee na unaongea.
Nisonge kimya. Nisiongee na unaongea, sawa? Nakupa dakika 40, wewe umefika shuleni. Natoa homework mnakuja mnashindia nguo za shule. Aliyekwambia ushinde nguo za shule nani? Uone hii ni mali yako au? Yaani naongea upo kimya, si ndio? Naongea umekaa kimya atakudunda. Kwa nini unashindia nguo ya shule? Kwa nini unashindia nguo ya shule?
Sasa kwani kuna
Yaani naongea naona ongea.
Odi. Mambo gani? Hapa ndo kwenu kumbe?
Kwao.
Eh?
Eti ndo kwao. Ndeje uliote anatusumbua sumbua ndo kwao. Maisha yenyewe ndo haya.
Hamna.
Yaani maisha yenyewe haya. Wewe unakuja kutusumbua si shule haya. Kwa maisha gani ya kusumbua watu shule? Ulio nayo.
Ungemwacha tu teacher. Sasa unamsema mtu sio, hamna kitanda ndani. Ngadu nilikauzu. Kwa nalala chini.
Yaani anatia huruma.
Yesu wangu.
Hebu chungulia maeneo kama kuna tena.
Wauni wakiona watammaini kapaka rangi ya pinki.
Steve we, begi langu lipo wapi?
Nani begi?
Eh.
Salichukua nani? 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 Nani kidege.
Nenda kaniletee.
Hebu nenda shule, nenda shule, nenda kwa wenzako nakuja. Nenda kwa wenzako.
Kapaka eti rangi ya pinki.
Nenda kwa wenzako nakuja. Nakuja. Nisikilize wewe, sawa? Unanisikia? Afu usiniangalie mimi kwa jeuri. Unajua mimi mwenyewe chizi vikinipanda kichwani nitaondoka na hivi vyombo. Utavikuta shule. Nitaondoka na hivi vyombo, sio unanielewa?
Teacher.
Na hisi wewe unijui. Sasa nisikilize. Nakupa dakika 40, wewe umefika shule.
Teacher, nimekuambia mimi nitakuja Jumatatu. Unanielewa?
I say, wewe Ngadwe. Usinifokee, sawa? Usinifokee.
Naona kama unataka kunipanda kichwani wewe.
Wenyewe.
Hodi.
Karibuni.
Asante.
Shwari?
Shwari.
Uko poa?
Niko poa.
Ah.
Umependeza.
Asante.
Ah, tumeona tupite hapa tukusalimie.
Ah, karibuni.
Maana umeadimika kweli ya. Yaani.
Ah, jamani siku moja tu kutokuja shule nimeadimika.
Hebu unajua wewe ukiwaga upo shuleni hata uwepo wako unakuwaga sasa unaonekana kwamba hayupo Husna shuleni.
Ah, Ah, ila mna utani.
Pananuna. Pananuna shuleni. Mimi mwenyewe nisipomuona iwaga siridhiki kwa kweli.
Tuko serious. Sasa hizi mwalimu anatuachia hadi basikeli napeleka kwa fundi hiyo.
Nashangaa basikeli ya mwalimu hiyo jamani.
Eh, tulikuwa tumeipeleka kwa fundi ilikuwa mbovu.
Sasa kwa nini hujaja shule?
Dada Husna?
Ah, si unajua kuna mambo mambo yangu tu yalikuwa yamenibana nikaona leo
Mambo mambo yako. Yaani uona mambo mambo, si ndio? Shule ni extra. Si ndio? Hujaja shule kwa sababu una mambo mambo yako. Yaani wewe ni kiumbe cha ndio kwenu hapa. Jamani, hata lipu hamjapiga. Jamani. Si sasa hivi nyumba inawadondokea. Baada ya kupambana uje kuamue familia yako. Eh? Kweli jamani. Nikimpiga wewe unakosea?
Hujakosea.
Kama nakosea mniambie, nakosea?
Hukosei.
Mambo mambo yako, si ndio? Mambo yenyewe ndo haya, si ndio? Au mambo unayosema ndo haya?
Amna.
Kwa hiyo na ile kujichetua yote shuleni, kujifanya timu mnajipodoa, mnajipakapaka madude yenu humu. Ndio kwenu. Hapa ndio kwenu. Hebu mchekeni. Wewe utakuja kuwa mgeni wa nani? Hebu kuwa mkweli, kwenu wapi?
Kwetu hapa mwalimu.
Haya, kilichokufanya usije shuleni nini? Acha hivyo, acha wazi. Acha wazi. Kilichokufanya usije shuleni nini?
Mwalimu, leo walikuwa wanakuja watu wa vikoba. Alafu mimi ndo kiongozi wao.
Vikoba ndo hivi? Eh? Ndio maana kanazidi kuwa kanene mashavu kwa sababu ya hivyo. Unajua mimi siwezi kinipanza nikala huo wali na usinifanye kitu. Hiki sio kinampa jeuri.
Ndio.
Hiki sio kinampa jeuri.
Ndio.
Hivi unajua mimi hebu nisikilize wewe. Tafadhali, nitakuchapa. Hiki sio kinakupa jeuri. Eh?
Mwalimu, nami sijala toka asubuhi.
Mtu baada ya kuja shuleni kusoma anafanya ujinga ujinga. Alafu ndivyo lijinga linapoteza muda tena pika ubaba linaweka na nazi.
Una nazi?
Mwalimu, naweza nikasikiliza kama chumvi imekolea?
Wewe naye acha ulo wako.
Mboga za majani hizo.
Shuleni.
Ah, mimi nimefunga bwana.
Mwalimu testa.
Ah, nyie nendeni shuleni.
Ah, mwalimu.
Wewe hebu rudi huko. Vaa shuleni. Maji tu maskini makapuku ya kutupa. Sasa nifike kabla yako.
Ah, jamani tukutane tu shuleni jamani. Kumbe kwao watu maisha yao ni mabaya.
Unasikia Steve? Bado wewe tu kutupeleka kwenu.
Wewe kwambia mimi kwetu siwezi kupeleka mtu.
Au tupeleke bwana.
Hapana blandi bwana. Wewe humu kuna watu sema hawasemi. Kuna watu ukisema ende kwao uangalie kwao. Udadeki. Kitandani ni mawili. Aiza tangulia kulala yeye au kuku.
Tupeleke bwana kwenu.
Ah, nenda. Ukikuta kuku kalala kitandani unasema anacheka ni
Jamani, mjini shule tatizo wanafunzi akili hamnazo, mashauzi mengi kichwani zero, alifaulu sana naye kapata zero. Majukumu yanawapa presha, wanapenda pesa, mapenzi yanaotesa, walimu wanakesha kuwafundisha, ila ni kama wanajichosha. Kuna wadaiwa vikoba, waendesha bodaboda, masela wapiga roba, jamani kuna mawinga, kuna wadaiwa vikoba, waendesha bodaboda, masela wapiga roba.
Na nyinyi mnafanya nini hapa?
Madam.
Si muda wa vipindi huu.
Madam, madam.
Nendeni darasani huko bwana.
Madam, madam. Samahani kidogo. Hela.
Eh?
Hela yangu ya nauli, si nimekubeba nimekufikisha shule hapa, hela yangu ya bodaboda.
Hivi una akili kweli wewe? Mimi si mwalimu wako. Unanilipishaje hela ya usafiri? Alafu tumekutana hapa barabarani. Sio kwamba tu umenitoa nyumbani kwangu.
Ah, sasa mwalimu kukutoka barabarani kukuleta hapa si ndo hela? Ndio maana nimekupakiza hapa na dai hela yangu kwa sababu mimi waga napakizaga abiria wa kuungaunga wale, kwa sababu nimekupakia wewe, siwezi kupakia tena wale abiria. Ndio maana nikasema na 2000 yangu ya uhakika mpaka shule. Kwa nakudai hela yangu ya nauli, ubaya uko wapi hapa?
Ngoja kwanza, subiri nikuulize swali. Umenitumia mafuta yako, sijui umenitoa, umenileta hadi hapa. Wewe ulikuwa unakuja wapi? Si ulikuwa unakuja shuleni?
Nilikuwa nakuja shule.
Na mimi nilikuwa nakuja wapi?
Ulikuwa unakuja shuleni, lakini hapa sasa mimi si nimekubeba ndugu yangu, sina hela hiyo, hebu nigee hela yangu basi. Mbona unataka kuleta mambo yawe mengi ndugu yangu?
Wewe utakuwa sio mzima wa akili. Kwanza hujavaa elementi. Mimi sijavaa elementi. Tungepata ajali huko. Sitari ushanisababishia shida mimi. Eh? Kwanza nione hizo kucha zangu.
Madam.
Fanya kucha hivi kwanza tuone.
Madam, madam, ngoja basi kwanza. Madam, hebu nilipe kwanza hela yangu. Ni nini? Poa. Mimi sina dai hela yangu, kwani kuna ubaya gani? Mimi si nimekubeba nimekuleta hadi hapa, mbona unataka mambo yawe mengi? Au unadai hela ambayo sio ya kwangu? Mbona kama hivi?
Hivi na mimi nikisema nikulipishe hiyo elimu ninayokupa hapa shuleni, unaweza kunilipa?
Usinipe hiyo elimu. Ila 2000 yangu unipe. Mimi sina dai 2000 tu, kwani kuna ubaya gani? 2000 si ya kwangu hii. Mimi ama pikipiki yenyewe haya ya mkopo madam, sisi wenyewe tuna rejesho nini tunapeleka, ndo familia, ndo hivi ndo tunatafuta hela ya kula. Sasa ukianza kusema tuanze kukubeba bure, mafuta yenyewe yamepanda, tutaishije sisi? Mimi nakudai 2000 yangu, unaona noma. Umeona nataka hapa
Wanani, shika adabu yako, usinifokee, mimi ni mwalimu wako. Kuwa na adabu we kijana. Aya, chukua basi hiyo pochi baba, eh? Nenda nayo, sawa?
nachukua, naenda nayo.
Chukua.
Wewe unafikiri kama sendi nayo, naenda nayo.
Nipe hiyo pochi. Nipe nikupe, kuna hela huku. Yaani una adabu hata kidogo wewe.
Tukaonekana tu tunakosea hapa.
Na tena usione kama nakulipa hii hela ukaona kama unaniweza.
Madam, shikamoo. Wanani? Kuna nini hapa ndugu yangu?
Nani eti ananidai hela ya bodaboda mimi jamani?
Yaani wanani ndo amekulipisha wewe, umefanya nini tena mwalimu?
Ananilipisha eti usafiri, nimepanda pikipiki yake tumekutana njiani ananilipisha. Kweli jamani?
Sasa wanani unamlipisha mwalimu wako wewe? Ambaye anakupa elimu wewe leo wewe unamlipisha mwalimu wako. Umemdondosha njiani? Njiani labda umemdondosha. Sasa amekufikisha salama lakini mwalimu. Kama akikufikisha salama, unajua mwalimu ukiwa nje wewe ni abiria, humu ndani ndo mwalimu. Kama amekufikisha salama unampa zako hata 5,000.
Alafu mimi nilijua mwenzangu wewe kidogo mwanafunzi wangu wewe una akili, lakini kumbe hamnazo. Hem, toka hapa.
Nige buku mbili yangu.
Shika. Sasa na nikute hujafanya kazi zangu kama nilivyokuambia. Na kukata hizo nywele leo na chupa.
Ah, madam mwenyewe njaa.
Yaani hivyo nilivyokuonga niambia pole niseme asante kama li Steve. Sema achana na walimu. Niazime 2,000 hapo hivi nanili.
Alafu kwanza wewe na hasira na wewe. Wewe juzi uliniita baa ukaniambia kufanyaje, alafu kwenda wapi?
Alafu kule ba ndugu yangu nasikia unadaiwa. Ulilipa madeni kweli kule basi kule?
Mimi pale nimelipa na hela zangu zingine nilizokuwa nazo, nimekwambia basi na kipengele cha kodi zile hela nimelipa pale. Wewe umeniita baa alafu unaondoka, maana yake nini?
Sasa wewe unalalamikia mimi, wewe ba mimi nilikuta kuja kufanyaje kama unakumbuka?
Si uliniambia twende basi tu tukaongee.
Mimi ba kama nilikuta kuja kuzungumzia wewe vinywaji uliagiza vya nini? Mimi nilipata wazo nikasema hivi kuna changamoto nataka niitatue. Nikakuita ba tuongelee kama matajiri wanavyotokaga kwenda kuongelea. Nimefika pale nikashangaa ukaagiza kinywaji. Wale wanakuja na mataa wanafanya hivi hadi kibango eti kimeandikwa wanani sijui, unanifanya mimi mpumbavu. Alafu ba yenyewe ni ya mwanya. Leo unamjua mwanya kwa kudai madeni vile. Nikasema hapa mimi sky. Mbona nikashangae? Mimi nilikuta tuje tuongee ukaagiza vinywaji nilikutuma.
Kausha basi.
Nipe 2,000 ya nini nanilia.
2000 ya nini? Tulia basi kwanza, 2000 ya nini babu? Hela yangu yenyewe unaiona ya moto hii, mbona unaletea uchawi? Wewe hapa nishatumia hela zangu kibao, kwanza mimi nakumind kichize kwanza. Sikia, tusiongee mimi na wewe. Fanya itikasi yako, toka.
Unaniazima 2,000 uniazime.
Sikuazimi.
Unaniazima 2,000 uniazime.
Oh, fanya mitikasi yako basi.
Madam.
Madam sasa si amenipa hela yangu nimembeba.
Eh?
Kwa unafikiri namdai hela yake bure?
Niazime basi nikapige dai wako hapo chapo na kuletea nani. Nipate 2,000 tu.
Kidege achia, toa mkono. Toa mkono. Nikikwenda sana. Toka, sogea.
Toka hapa ina mafuta. Sasa chaka nini?
Haina mafuta.
Aya, niazime 2,000 niwe.
Nijibu, mwanamke mweupe na mweusi yupi mzuri? Ngoja usikie ninavyojikanyaga.
Lengo langu kwa sababu wewe ni mweusi, nitaje mweupe? Sitaji sasa.
Nyanya nikakwambia.
Sitaji.
Wewe sema tu nani mweusi mzuri?
Sitaji.
Sasa useme.
Mzuri ni hata
Sitaji tu, kwa nini unalazimisha? Yaani umeshajua lengo lake ni nini yeye huyu?
Ndio sema.
lipi? Wewe umeambiwa wewe unajifanya unajua.
Sitaji.
Sema wakucheke.
Toa jibu.
Kinaogopa kuchekwa.
We ni upi?
Eh?
We ni upi?
Nyari.
Hamjui kama mnapiga makelele? Hebu tokeni hapo. Tokeni.
Mbata acha, alikuwa anapiga kelele huyu. Nyanyuka Mbata, toka.
Inuka.
Steve unajifahamu ndazimu. Tokeni, si nimwambia mtoke wote, tokeni wote.
Steve tokeni.
Wote au Steve peke yake?
Ulikuwa unaota umejisikia.
Ina maana sisi tulipo tokeni. Ina maana sisi tulipokuwa tumekaa tumetulia hapa mkama tunaona sisi ni wapumbavu.
Nikitoka hapo wewe ondoka hapo.
Kidege baba tolewa mara tatu.
Abe mwalimu.
Mwalimu Michael. Hivi ni mara ngapi nakuelezea hisia zangu lakini hutaki kunielewa? Sasa inakuwa kama sasa mwimbo wa taifa. Wewe ni mtu mzima, mimi ni mtu mzima. Sasa tukiwa tunarudia neno moja kila siku inakuwa haipendezi. Jaribu kunipa nafasi basi. Eh? Leo tena unaona kabisa kwa heshima nimekuita ofisini hapa, nimefunga na mlango, tuko wawili. Labda mara nyingine tunakutana nje hivyo, sema kuna movement za wanafunzi wengine. Leo tupo wawili. Naomba nipe jibu langu.
Kama mwalimu uko serious unanitaka?
Usiweke hivyo. Yaani ukiweka kama nakutaka ina maana kama labda nahitaji kukuchezea. Hapana. Mi sio mwanaume wa hivyo. Mi ni mwanaume wa tofauti kabisa. Kikubwa nataka tutengeneze maisha mimi na wewe.
Mwalimu, nimeshakwambia, ninakwambia na sidhani kama itahitaji nikwambie tena kwamba hapa nimejia kitu hiki kimoja tu, masomo peke yake.
Hayo mambo mengine mimi hapana. Sitaki, sihitaji kuwa hivyo mimi.
Lakini huwezi,
Tafadhali sana mwalimu, tafadhali sana. Unachokifanya unanivunjia heshima, hujui tu. Yaani mimi hapa nilivyosimama mbele yako, najiona kabisa navunjiwa heshima. Nimeshakwambia sio zaidi ya mara moja kwamba sitaki hayo mambo.
lakini Mary Michael, huwezi jua Mwenyezi Mungu anapokukutanisha na mtu au mnapokutana sehemu hana jambo lake ambalo anataka kutufanyia mimi na wewe. Mimi nina malengo makubwa na wewe. Sitahitaji kuwa na mahusiano tu. Huenda ukaja kuwa mke wangu, so huenda ukaja, nahitaji uwe mke wangu. Kwa sababu unaponikubalia tu, mimi nitaanza process za ufike nyumbani kwangu nikutambulishe.
Acha, acha, acha. Unanikosea sana. Mwalimu, unanikosea sana sana. Unataka kunifelisha mitihani? Ha? Unanitafutia sababu, si ndio?
Mary, jaribu hata kunifikiria kwa mara nyingine jinsi ya hisia zangu ninavyokupenda wewe. Kwa nini mimi nashindwa kueleweka jamani? Yaani niongee nini? Au navaa vibaya au yaani nini yani?
Majukumu yanawapa presha, wanapenda pesa, mapenzi yanaotesa.
Unasema
Yeah. Afya ni sio mara ya kwanza mara ya pili. Mimi nimeshamwambia mimi sitaki. Mimi sijajia hayo huku shuleni. Ananilazimisha. Madam, naomba uongee na mwalimu Madevu. Mimi sitaki hayo mambo. Ananifanya mimi nakosa raha hapa shuleni kwa sababu kila ninapoenda ananiandama, ananiandama. Mimi najisikia vibaya kama mtoto wa kike. Sitaki hayo mambo kabisa. Naomba uongee naye. Kwa sababu mimi inavyoendelea hivi mimi nitajikuta hata naweza nikaandika barua huko juu. Yatakuwa mambo mengine. Kwa hiyo please madam, naomba uongee na mwalimu Madevu.
anathubutuje? Na anawezaje kufanya kitu kama hichi? Anajiamini nini haswa? Eh? Hivi yule kazi yake haitaki eh? Au mwalimu Madevu hajui alichokifuata kwenye hii shule? Nisikilize Mary. Wewe nenda darasani, niachie ili swala mimi nitalifanyia kazi. Wala haina haja ya kufika huko juu. Niachie mimi mwenyewe nitalimaliza ili swala. Naona hajui kilichomleta. Nenda darasani. Alafu usisahau kunikusanyia madaftari, nikitoka huko nakuja kusahisha.
Sawa.
Hivi huyu mwalimu. Kwa mwalimu, hebu samahani. Samahani kidogo. Hivi mwalimu, wewe umekuja kufundisha hapa au umekuja kutongoza wanafunzi? Manake Mary katoka kunishtakia kwamba wewe unamsumbua na leo sio mara ya kwanza. Wewe si mgeni kwenye hii shule. Ndio kwanza umekuja juzi juzi tu, unataka kutuletea sifa mbaya kwenye shule yetu. Au unataka hii shule ifungiwe tuanze kukosa wanafunzi tena? Unajua unachofanya kikifika kwa mkuu wa kazi hauna. Na hilo swala halipingiki, linajulikana. Kwani wewe unajiamini kitu gani haswa, eh? Ndio maana mwenyewe unapendeza, unachomekea, unanukia mafuta mazuri. Yaani hiyo yote tu uvutie hao wanafunzi. Na unaona uko sawa, umerelax, huna woga hata kidogo. As if hicho ndio kitu kilichokuleta hapa shuleni. Kumbe ndo maana unitaki. Nilikuwa sijui. Sababu ndo hii, unasumbua wanafunzi. Kwani ukiniangalia mimi nina kasoro gani? Au yule Mary mimi kanizidi kitu gani haswa cha kufanya wewe umhangaike yeye uachane na mimi? Alafu mbaya zaidi unaenda kuhangaika na mwanafunzi ambaye atakufanya hata wewe ufungwe. Ushindwe kuhangaika na mimi mtu mzima mwenzio tukaenjoy maisha, maisha yakaendelea, unapambana na wanafunzi huko. Hem, niambie mimi nina shida gani?
Lakini mwalimu, kitu kama nilivyokuambia, mimi na wewe naomba tuheshimiane. Masuala kuwa mimi na wewe na mahusiano sitaki kuyasikia. Tukikutana naomba tuongee vitu vya msingi.
Unanielewa?
Kwa hapo msimamo wako ni upi? Utakuwa na mimi ninayekutaka au utaendelea kumfuatafuata huyo mwanafunzi asiyokutaka? Huna cha kunijibu. Unajing'ata-ng'ata, yani kwa kifupi huna cha kunijibu hapo. Sasa sikizeni nikwambie, mimi nitajua cha kufanya, utanijua mimi ni nani.
Unasikia sasa mwalimu?
Jamani, mjini shule tatizo wanafunzi akili hamnazo, mashauzi mengi kichwani zero, aliyefaulu sana naye kapata zero. Majukumu yanawapa presha, wanapenda pesa, mapenzi yanaotesa. Walimu wanakesha kuwafundisha, ila ni kama wanajichosha. Kuna wadaiwa vikoba, waendesha bodaboda,